Unakataza maovu, unafunga mwezi wa Ramadhani, unafunga sunna vizuri, unaswali swala za sunna vizuri, basi janna ni yako. Mwenyezi Mungu atakuruzuku pepo yake, yani paradiso. Tuko pamoja mwalimu? Kwa hivyo faida Muislamu,
Tuko pamoja sana mwalimu, tuko pamoja sana yani.
Muislamu akipata vitendo vizuri anaingia paradiso ama peponi. Hebu tuangalie, je, hii dunia ya Kiislamu iko katika haki ama haiko katika haki? Qurani 3:19, na unisomee pia Qurani 3:85.
Qur'ani 3:19 nasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam, bila ya shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mungu anazungumza katika Qurani, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu sio dini nyingine, ni dini ya Kiislamu. Na leo kama atatokea Mkristo ama mtu wa dhehebu lolote atuthibitishie katika vitabu vyao ya kwamba dini yao ni ya haki, basi tutasema Qurani ni kitabu kina shaka ndani yake, na niko garanti 100% hakuna mtu anaweza toa andiko kama hilo linazungumzia dini nyingine katika Biblia wala katika Qurani, hakuna. We niangalie tu. Twende mwalimu, nimekwambia 385.
385 nasema
Tuko na Roho Mtakatifu. Kuna watu tukiona tunawajua jua tu kwa mbali.
385
Twende mwalimu,
385 nasema bado inasema bismillahir rahmanir rahim, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
385. Ehe, Mwenyezi Mungu anamalizia katika Qur'ani, anasema na yoyote atakayetaka dini nayo sio ya Kiislamu, wewe sio Muislamu, ufati Uislamu, twende.
basi Mwenyezi Mungu hataikubali kwake,
Mwenyezi Mungu anakataa, anasema hata ikubali kwake. Kwa hivyo wewe kama si Muislamu unafuata dini nyingine, na kuonya na mapema, Mungu ashasema katika Qur'ani, na yoyote atakayefuata dini nayo sio Kiislamu, Mungu hata ikubali kwake. Twende.
na akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Kwa hivyo, kwa ufupi, mwalimu wangu, leo nimetoa mada fupi kabisa, hata sijagusa Biblia, nimegusa Qur'ani peke yake. Nina kisababu changu, nimegusa Qur'ani peke yake na nimefundisha kuhusiana na Uislamu. Ndio dini ambayo Mungu, yani Uislamu Mwenyezi Mungu kaanzisha, ndio dini ya kipekee ambayo Mungu akaanzisha. Nikatoa katika Qur'ani, Uislamu ndio dini ya kipekee, ukifuata utapata uzima wa milele na si kubahatisha. Mwalimu, nifungulie Baruani nane nane ngapi? 8:24 Baruani 8:24. Uislamu ndio dini ya kipekee ambayo unapatia mtu uzima wa milele. Twende mwalimu,
Utakuja utengeneze baadaye. 8:24 inasema 8:24 kitabu cha Baruani, bismillahir rahmanir rahim.
8:24. Inasemaje? Ehe,
8:24
8:24.
inasema hivi: enyi mlioamini,
Sasa Mwenyezi Mungu anaweka wazi katika Qur'ani, anasema enyi mulioamini.
mwitikieni Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, muitikieni Mwenyezi Mungu
na mtume anapokuiteni
na mtume. Mtume anayezungumzia hapa sio mwingine, ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Anasema muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume
anapokuiteni jambo la kukupeni uzima wa milele.
anapokuitieni jambo la kukupeni uzima wa milele.
Wa milele.
Kwa hivyo Muhammad katika Qur'ani ndio anapeana uzima wa milele. Kwa hivyo sitaingia kwa Biblia kwanza. Nauliza hiyo mada, nadhani kila mtu amesikia. Kuna mtu ako na swali kuhusiana na hiyo mada ya leo? Na nieleweke vizuri, kuna mtu ako na swali kuhusiana na mada ya leo? Mpe huyo maiki. Ndugu, mimi naitwa Saidi, mimi ni Muislamu. Wewe dini yako?
Mimi naitwa Mudi Tembo. Mimi ni Mkristo.
Mpatie maiki nyingine, anakoroma koroma.
Naitwa Mudi Tembo, mimi ni Mkristo.
1 2 1 2.
Wewe unaitwa Mudi, toa sauti vizuri kama mwanaume.
Tembo. Mimi naitwa Mudi Tembo, mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, asante sana.
Haya.
Na si kwa ubaya, wewe ni Mkristo wa kanisa gani? Maana najua Wakristo muko na makanisa mengi, kuna SDA, Kavoronokia, kuna Legio Maria, kuna Wakorino.
Kuna S, kuna nyingi tu, PPA, PPC.
Mimi ni Msabato.
Wewe ni Msabato. Ala, wewe ni wa kanisa ya Sabato.
1.
Haya, asante sana. Umesikia mada vizuri, umesikia somo vizuri. Uko na swali?
Kuna swali.
Uliza.
Nimesikia ukisema ati Quran ndio kitabu ama ndio dini pekee, ama Uislamu ndio dini pekee yenye inapea mtu uzima wa milele.
Ni mimi nimesema ama ni Qur'ani?
Mimi nimesikia ukisema.
Nimesema ama ni Qur'ani imesema?
Ni Quran imesema
Very good. Imesema Uislamu ndio inapeana uzima.
wa milele.
Swali lako,
Katika kitabu cha
na nadhani ni swali unauliza.
nataka
Haya, uliza swali. Haya,
katika kitabu cha Yohana wa kwanza,
Yohana wa kwanza, waraka ama Yohana?
waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 10.
Ehe, 5 5 mstari wa 10. Enda, enda mwalimu.
Waraka wa kwanza Yohana 5:10. Mpaka utafanya tu microphone. Waraka wa kwanza Yohana 5:10. Waraka wa kwanza 5 inasema hivi: yeye amwaminie mwana wa Mungu anao ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo.
Haya, mpe mic. Aendelee.
Anasema niendelee.
Haya,
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanaye. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Mpe.
Wewe umesema Quran ndio iko na uzima wa milele,
Naam.
na nikisoma Biblia naona asiyemwamini mwana hana uzima wa milele
Ehe. Hayo ni maneno ya nani?
ya Biblia.
Nani aliyezungumza hapo?
Tulia.
Nimetulia sana kama maji ya mtungi kwa raha zangu.
Na natengeneza swali na umesema mnamwamini Nabii Isa,
Tengeza. Naam.
na haya ni maneno ya Nabii Isa. So
Uongo kabisa.
hiyo ni maneno ya Yesu.
Mwalimu, hebu chukua maiki. Hiyo kitabu cha Yohana ni waraka wa nani?
Ninayo. Inasema waraka wa kwanza wa Yohana,
Ehe. Mpe.
waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote.
Ehe. Mpatie. Haya maneno ni waraka wa nani?
Aiwa.
Haya, kwa hivyo maneno ni ya nani?
Ni wa Mungu,
Maneno ya Mungu. Nani amezungumza hapo?
ni Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe. Biblia inaweza jichanganya hapo.
Hapana,
Inasema ukitaka uzima wa milele mpaka umwamini mwana wa nani?
mwana wa Mungu
Very good. Na umesema Biblia ijichanganye. Haya mwalimu, hebu tusikie Yesu naye anasema nini. Mwalimu, nisomee kitabu cha Yohana 3:17 ama 17:3.
Inasema na uzima wa milele ndio huu.
Mfungulie aone, muoneshe.
Nataka aone ndugu yangu, angalia hapa. Anasema najua hiyo andiko iko kwa kichwa.
Asante.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ehe. Ehe. Mpatie maiki ndugu. Haya ni maneno ya nani sasa?
ya Yesu mwenyewe,
Yesu mwenyewe anasemaje? Na uzima wa milele ndio huu, sawa, wakujua wewe Mungu na Yesu Kristo anayetumwa anakuwa nani?
wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Tulia kwanza, mimi ndio nimetoa aya.
Nikakuuliza unamwamini Yesu?
Haya, umeniuliza kama namwamini Yesu, lakini kwanza nilikuwa nataka nikufundishe kitu pale.
Naam.
Umesema hauwezi pata uzima wa milele mpaka uamini mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Sasa nikakuuliza, je, unaamini Biblia?
Naam.
Ukaniambia ndiyo. Biblia imegongana?
Haijagongana.
Haijagongana, si ni kweli? Sasa tutaamini gani? Hapa Yesu anatuambia na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hiyo ni mimi nimetoa, wewe nawe umetoa. Na uzima, yani ukitaka uzima wa milele mpaka umwamini mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Sasa tutaamini gani? Yesu ni mtume ama Yesu ni mwana wa Mungu?
Haya. Nataka nijibu 14:1 Yohana.
Nataka ujibu. Haya, mpe mwalimu 14:1
14:1 Yohana inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu na mwamini na mimi.
inasemaje? Ehe. Ehe, haya mpe.
Hiyo Yohana 17:3 ulitoa ilisema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Aha. Wakujue wewe na nani? Asante.
So ili tukuwe na uzima wa milele lazima tumwamini Mungu na Yesu Kristo.
Mpaka tumfuate nani?
Na Yesu Kristo amesema katika Yohana 14:1, unamwamini Mungu, niamini mimi.
Asante, umemaliza. Yaani umekuja vizuri kabisa. Ehe. Very good. Kwa hivyo ukimwamini Mungu, umwamini na nani?
Mwamini Yesu.
Ina maana huyu Yesu kama ametumwa na, si ametumwa na Mungu, anakuwa ni nani?
Naam. Mwana wa Mungu.
Anayetumwa anakuwa ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ibrahimu alitumwa na nani? Ibrahimu alitumwa na nani?
Yesu, unataka tujadili mwana wa Mungu ama manabii?
Tulia kwanza, nataka tufahamikiane.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Haya, wacha tuende vile unataka. Wewe unasema Yesu ni mwana wa Mungu, si ni kweli?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Wewe na mimi na pepo mchafu, nani mkweli?
Hatuwezi muamini pepo.
Kwa hivyo pepo mchafu aseme kitu cha tulia kwanza, hebu nisikilize.
Haya, sawa. Tuseme unataka tutumie pepo ama mimi na wewe tujadili?
Nimekuuliza swali kwanza, umenijibu vizuri. Hatuwezi amini nani? Pepo mchafu, si ni kweli?
Tunaweza.
Unaweza? Haya mwalimu, nifungulie kitabu cha Marko 3:11.
Inasema
Marko 3:11.
Marko 3:11. Haya, sawa. Inasema Marko 3:11.
3:11 Luka. Marko.
Na pepo wachafu ila walipomuona
Na pepo wachafu kila walipomwona Yesu
walianguka mbele yake wakisema,
walianguka mbele yake wakisema,
wewe ndiwe mwana wa Mungu.
wewe ndiwe mwana wa Mungu. Mpe ndugu,
Haya.
Naam.
pepo wachafu anamuona Yesu anamuita mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Na wewe unamuita Yesu mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo ina maana wewe na mapepo mna shirika ngapi?
Hiyo ni yako.
Ni yangu ama nimesoma maandiko haya?
Hiyo ni yako.
Ustadh Abubakar.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Nangoja, nangoja.
Unaona vile una frame your question ama unajaribu kusupport point yako, unajaribu kuchanganya watu.
Naam.
Kwa mfano, ngoja tu, kwa mfano kijana ama mwendawazimu apite hapa aseme ule kijana ama mimi hapo.
Sijachanganya watu.
Niseme mwendawazimu amepita na akasema, akaulizwa mfano
One.
Naam.
ule kijana amevaa ya black ni
Akaulizwa wewe ni nani?
alafu aseme huyo kijana anaitwa Mudi Tembo, na mimi niulizwe na niseme ni kweli naitwa Mudi Tembo, inamaanisha mimi na mwendawazimu si wote ni mwendawazimu?
Ehe. Wacha tuulize Biblia 7:4 Timotheo wa kwanza. Wacha tuulize Biblia.
Inasema 7:4 Timotheo sema hivi.
Inasemaje? Tumia maiki moja mwalimu ndio kuwe sawa sawa. Tafadhali.
Timotheo anajaribu kurekebisha kidogo hiyo. Hiyo ina sauti sana. 7 Timotheo wa kwanza 7:1.
Haya.
Inasema hivi 7:1 Timotheo wa kwanza
7:4 Timotheo wa kwanza.
7:4. Inasema hivi, shafika mwalimu.
Bali hadithi.
7:4 Timotheo.
7:4 Timotheo wa kwanza, bali hadithi za kizee.
Ama niangalie 4:7 kama pengine ndio.
Haya 4:7.
Inasema hivi 4:7, bali hadithi za kizee zilizokuwa za dini uzikatae.
Ehe. Tufanye nini? Mpe maiki. Ndugu yangu, tunaambiwa na Biblia hadithi za kizee tufanye nini?
Tuzikatae
Hadithi ambayo sio za nini?
za dini.
Mimi nimekutolea katika maandiko, hakuna yote nimetoa katika hadithi zangu. Sawa?
Hata nitoe hata mimi katika maandiko.
Tulia kwanza. Mimi ndio nimetoa andiko, sawa?
Haya,
Tunaambiwa hadithi za kizee tufanye nini?
tuzikatae.
Sasa hiyo yako na huyo mwenda wazimu mimi nimezikataa kwa sababu sio za dini.
Hiyo ni mfano, ni mfano,
Kwa ufupi, hebu uliza swali nikukaribishie mwalimu.
ni mfano. Haya, kwa swali, unamwamini Mungu?
Uliza swali. Kama namwamini Mungu, hiyo ndio swali yako, Ustadh Abubakar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe huyo ndugu yangu Mike. Ndugu jambo.
Jambo.
Ehe, umesema tunaitwa nani?
Mudi.
Mudi. Mudi Awori ama Mudi nani?
Hata hiyo iko sawa.
Hata iko sawa. Swali lako bwana Mudi ilikuwa ni swali lipi?
Swali langu ni
Ehe.
Swali lako.
1 2 1 2.
Sawa.
Swali yangu ilikuwa rahisi sana. Nimeuliza,
Ndio.
mnamwamini Nabii Isa?
Ndio.
Na Nabii Isa amesema katika maandiko, Yohana hiyo hiyo alisema 17:3, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. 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 Ndio.
Nikatoa Yohana 14:1 inasema unamwamini Mungu
Niaminini na mimi.
na nikauliza, kwa hiyo maneno yote mbona sioni kama inaendana na hii yenye mlisema ati Korani ndio inapea watu uzima wa milele?
Ndio. Sasa mimi nakuja polepole kwa maana nimekuwa na mwalimu, mwalimu amekuendesha vizuri, lakini kuna kitu kimoja naona umelishikilia sana. Wewe unasema Yesu ni mwana wa nani kwanza, alafu nikuje hapo katika uzima.
Mimi naamini Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai.
Asante, ubarikiwe. Mamake anaitwaje?
Mamake Yesu. Yesu hana mama.
Mpe huyo Mathayo 1:18. Sasa tuone nani muongo kati ya wewe na Biblia na mwalimu wangu aliyekuwa hapo.
Mathayo
1:18. Leo wewe ndio Mkristo wa kwanza kukataa kwamba Yesu ana mama. Sasa hebu sikia Biblia inasemaje. Teremka.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kulikuwaje Saidi?
Mariamu mama yake.
Mpe. Mariamu mama ya nani?
Mama yake.
Kumbe mama ya Yesu anaitwaje?
Hapo imesema ni Mariamu.
Aha, kumbe Mariamu ni mama ya nani? Ndugu yangu, unajua wewe unaanza kuchati wakati tumesoma.
Hapo imesema ya Yesu, mama ya Yesu.
Na wewe subiri, na wewe umesema ya kwamba umesema Yesu hana nini?
Nimesema hana mama.
Kati ya wewe na Biblia tufuate nani?
Fuate Biblia.
Kumbe Biblia imesema Yesu anayo nani?
Biblia imesema ako na mama.
22:29 Mathayo.
22 29 Mathayo mtakatifu.
Inasemaje mwanangu?
Inasema hivi 22:29.
Ndio.
Yesu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Ndio. Wala Mpe. Yesu anasema nyinyi mnapotea kwa maana hamjui nini?
Maandiko.
Ndio kwa maana umekataa Yesu hana nani?
Si mimi nimekataa, acha tumuulize Yesu mwenyewe. Acha tumuulize Yesu.
Sasa ngoja kidogo, wewe ngoja kidogo. Hiyo ni Biblia tulisoma ama si Biblia?
Hata hii nataka kutoa ni Biblia.
Toa tusikie.
Na ni maneno ya Yesu mwenyewe.
Toa.
Mathayo 12:46.
Haya. Ikisema Yesu hana mama,
Yeye mwenyewe hata ndiye atasema.
Sasa Yesu atasema eh? Sasa tutauliza Yesu na malaika ambaye kwamba alitumwa na Mungu. Tuende kazi.
12:6 Mathayo.
Inasemaje sasa hivi?
Lakini nawaambie 46. Hiyo ni mpya, hata mimi nataka nisikie.
Ndiyo.
Alipokuwa katika kusema na makutano, tazama mama yake, tazama mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje, wataka kusema naye.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe.
Ndiyo.
Akajibu akawaambia, yule aliye mpasha
Ndiyo.
Yesu ndiye akajibu.
Hakuna shida, tunaendelea.
habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani?
Ndiyo.
Kwani Yesu hakujua ako na mama?
Nasema hivi, alikataa Mariamu si mamake?
Amejibu.
Anakuuliza alikataa.
Ngoja. Huyo mtu amekuja akamwambia mama yako na ndugu zako wako hapo nje.
Hebu nikuulize swali moja.
Yesu mwenyewe akauliza, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani?
Sasa subiri kidogo.
Sasa Yesu hajui mama yake, wewe ndio unataka kumwambia mama yake.
Hebu patie huyo sasa tusikie maandiko yanasemaje. Saidi ana habari huyo.
Mwalimu.
Nenda katika Luka 1. Luka 1:26. Nakupa maandiko.
Luka 1:26.
26. Hebu utapewa maiki, tunakuja tu, usio na wasiwasi.
Mbona umalizi?
Mwezi wa sita.
Ndiyo.
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Mpe. Nani alituma malaika Gabrieli?
Mungu.
Asante sana. Mpatie malize.
Jina lake Nazareti, kwa mwanamume bali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa Maria Daudi.
Ndiyo.
Na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndiyo.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Ndiyo.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Teremka.
Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Endelea.
Malaika akasema, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, umepata neema kwa Mungu.
Kwa maana Ndiyo.
Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake Yesu.
Mpe. Utamwita nani? Mpe. Nani huyo aliyemletea Mariamu habari?
Malaika kwa Mungu
Malaika anatoka kwa nani? Asante. Kwa hivyo Mungu anajua ya kwamba Mariamu atapata nini na atazaa nini.
tapata mimba. Mtoto mwanamume
Asante sana. Huyo mtoto atakuwa nani?
wa Mungu, mtoto ni wa Mungu.
Nani mwenye kumzaa?
Mwenye kumzaa ni Mariamu, lakini mtoto ni wa Mungu.
Asante sana. Kwa hivyo Yesu akimuona, hebu mpatie huyo. Sasa nakuuliza hivi, umetoa aya katika Biblia, Yesu anasema ya kwamba Mariamu si nani?
Ameulizwa mama yako na ndugu zako wako hapo nje, akasema mama yangu na ndugu zangu ni akina nani?
Ndiyo. Asante sana. Sasa ndio nasema hivi, unajua mara nyingine nakushangaa sana kwa maana Yesu anasema mpatie huyo, nikijishuhudia mwenyewe.
Kwani Yesu hajui mama yake?
Nenda katika 5 Yohana 5:31 30.
Yohana 5.
Sijui tutasongeza mashini kwa nini ama itakuwaje mashini hapa? Ama tutafunika na nini? Nikifunika kabla. Inasemaje?
Inasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. 31, mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli.
Ndiyo. Mpe. Yesu anasema akijishuhudia mwenyewe ushuhuda wake si nini?
Sio kweli,
Ala, kumbe anasema alikumbe ushuhuda uliotoa wa Yesu sio nini?
hakudanganya.
Mimi nasema Yesu, maandiko yamesema Yesu anasema ushuhuda wake sio nini? Sasa wacha nikwende na wewe unavyotaka. Umesema Yesu mama yake, umesema Yesu ana mama ana baba kweli?
Yesu ni mwana wa Mungu aliye
Very good. Ni mwana wa Mungu. Sasa hivi Yesu yuko wapi?
mbinguni,
Asante. Mpeo 7:55 Matendo ya Mitume.
7:55 Matendo ya Mitume 7:55.
Inasemaje? Ehe.
Nafika mwalimu 7:55.
Soma kidogo, soma ehe.
Nasoma 7:55 nikufika tu mwalimu.
Aha.
Imekatika hiyo ya kwanza.
Naona.
7:55. Inasema hivi 7:55 kitabu cha Biblia.
Ehe. Inasemaje?
Inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Ehe. Mpe. Yesu amesimama wapi?
Mkono wa kuume wa Mungu mbinguni, mbinguni.
Wapi huko? Kwa hivyo Yesu yuko wapi? Hata Waislamu wanakubali Yesu yuko mbinguni. Sasa hebu sikia maandiko yanasemaje?
Amen.
Teremka.
Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka
Ehe. Tazama naona mbingu zimefunguka.
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe. Huyo aliyesimama katika mkono wa kuume wa Mungu anaitwa mwana wa nani?
Mwana wa Adamu
Huyo mwana wa Adamu ni nani?
ni Yesu,
Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Adamu.
Sio wa nani?
Kusema mwana wa Adamu haimaanishi si Yesu mwana wa Mungu.
Mimi nimekuuliza hivi.
Unajua wewe unasema ati mimi mfano, acha nitumie mfano mwingine.
Sasa fanya hivi.
Napenda kutumia mfano.
Unaitwa na Saidi pale?
Nikisema baba yangu anaitwa Tobias, niitwe kijana wa Tobias ama nijiite Muti, ni mtu mmoja tu.
Ndio.
So mwana wa Adamu, Yesu hajawahi kataa akiitwa mwana wa Adamu, hajawahi.
Ndio mimi nauliza hivi.
Akiitwa mwana wa Mungu pia hajawahi kataa ni mwana wa Mungu.
Nakuuliza hivi, Yesu amewahi kataa, aliitwa mwana wa Mungu akakataa.
Hajawahi kataa.
Alikataa.
Alikataa wapi?
Mpe huyo, hauna habari. 1:49 Yohana.
1:49 Yohana.
Ndio. Yaani ona Yesu alikataa. Alafu narudi hapo uniambie sasa Yesu alikataa sio mimi, Yesu anakataa.
1:45 Yohana
49 ndio nifupishe
49. Nathanaeli akamjibu, Rabbi, wewe mwana wa Mungu,
Ndio. Mpe. Nathanieli anamuuliza Yesu swali, anamuuliza kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Atasema ukweli ama atasema uongo?
Atasema ukweli.
Nikikuuliza wewe ni Tobias, unafaa kuniambiaje?
Ndio
Very good. Wewe unajua kujibu, utapata zawadi. Teremka.
ndiwe mfalme wa Israeli.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ndio. Sasa anamwambia Nathanieli, kwa sababu nilikuambia nimekuwa na chini ya mti waamini, ndio unasema mimi ni mwana wa Mungu, lakini utaona mambo makubwa kushinda hayo ambayo kwamba nimekuambia ama nilikwambia nimekuona chini ya mti waamini. Teremka.
Akamwambia, amin amin nawaambia,
Akamwambiaje? Sasa maneno ya ukweli ya Yesu anasema, amin amin nawaambia,
mtaziona mbingu zimefunguka
mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu na kushuka.
na malaika wa Mungu wakikwea juu ya mwana wa Adamu.
Mpe. Utaona malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa nani?
mwana wa Adamu
Mwana wa Adamu ni nani?
ni Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Adamu.
Aliulizwa kama yeye ni mwana wa nani? Akasema yeye ni wa nani? Sasa tufuate yake ama tukatae?
Kwani alikataa?
Ah, alisema aje? Wewe
Ndio nimekuambia kusema mwana wa Adamu, kusema mwana wa Mungu si kukataa.
Tobias, umeniambia hivi, subiri.
Wewe nimekuambia toa mahali amekataa, hajakataa.
Na ameulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
Yeye ni mwana wa Mungu.
Akasema yeye ni wa nani?
Kwani mwana wa Mungu si mwanadamu?
Ah, subiri ngoja kidogo. Mwana wa Mungu hawezi kuwa mwanadamu, Mungu si mwanadamu.
Wacha nikuonyeshe Mathayo 16:16.
Haya, twende sasa hapo. Hapo unakuja vizuri.
Mathayo 16:16.
Inasemaje?
Inasema hivi 16:16.
Ndiyo. Ehe.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ndiyo.
15 18 akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Sijui kamera nini kwanza kidogo sababu ya mvua. Rudi kwanza, funga tu kwanza kidogo sababu ya mvua ya kamera. Subiri kidogo. Kamera hapo itakuwa sawa? Hapo kunyeshi. Patanyesha pia tu. Tutarudi kama inapita tunarudi, kama inaendelea.
Itafika kweli.
Sasa chukua hii nitumie hiyo. Haya.
Utakuja hivi kidogo mwalimu hapa.
Wewe nikoje hivyo?
Ndio nikuone huko utajificha sikuoni.
Aha.
Muhimu ni kuona mwalimu. Sauti hiyo spika moja ielekee hivi.
Saidi, sijui mvua itakuwaje na spika, ama tutulie kidogo.
Inapita tu. Ni mingi kweli.
Inapita. Wacha tulete spika pamoja.
Anikugeuza tu mwalimu hivi pande hii tu. Haya, sawa kabisa. Haya, sawa sawa kabisa.
Haya. Vipi hapo? Sawa.
Hapo sawa.
Hebu mpe ndugu yangu alafu nichukue swali lingine.
Ah.
Sasa ndugu yangu, mimi nimekutolea andiko Yesu yuko mbinguni.
Eh. Aha.
Na tunavyojua sasa hivi tunazungumzia masala ya sasa hivi.
Ah.
Hatuzungumzii masala yaliyopita.
Ah.
Sasa hivi Yesu yuko mbinguni kama mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Nipe andiko.
Waibrania 8.
Generator ilete hapa kwa chini ya hii mabati. Mshikanie watu wawili ama
Waibrania
Waebrania amesema Waebrania soma
8:1. Waibrania 8:1. Inasema hivi Waibrania 8:1.
8:1 inasemaje?
Aya, 8:1. Basi katika hayo tunayasoma neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aiweka, wala si mwanadamu.
Angalia haya.
Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu.
Sasa ndugu yangu, hebu nakupa andiko langu la mwisho. Nakuuliza hivi. Watakatifu, unajua watakatifu?
Najua.
Watakatifu watarithi uzima wa nini? Na wewe unahitaji kuwa mtakatifu ama uhitaji?
Nahitaji.
Waebrania 3:1.
Waibrania 3:1 3-0.
Inasemaje?
Inasema hivi: kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mto wa mbinguni.
Mpatie. Hapo wanazungumzia watu watakatifu wenye kushiriki wito wa nini?
Wa mbinguni.
Asante. Na sisi tunataka wito wa mbinguni ama tutaki?
Nataka.
Mpatie amalize.
Anasmaili, anajua pale unaenda. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mto wa mbinguni, mtafakarini sana mtume
Ndiyo. Nani? Ndiyo.
na kuhani mkuu wa maungamano yetu.